Kawaida, raia tu wa kawaida tunatakiwa tulishughulikie na tuweze kulimaliza.
Asante, tumpongezeni kwanza.
Matatu.
Tena
Matatu.
kuna mwingine ambaye ana chochote kidogo, ana ufahamu, ana elimu yoyote, ana jambo lolote ambalo linahusiana na udhalilishaji?
Ndiyo yupo.
Yupo? Haya, ngoja kwanza tumpe nafasi huyu katika laini ya simu, tumsikilize msikilizaji wetu, yeye ana kipi katika laini. Halo,
Salamu alaikum warahmatullah.
wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mwenzetu nani na uko wapi?
Mimi bwana naitwa Juma Maulid Juma, ninatokea Kwereko, Zanzibar.
Bwana Juma, karibu.
Asante. Kwanza mimi niwapongeze kwanza kwa uthubutu, maana tumezoea kupata vipindi kama hivyo vya kutangaza shule, lakini wanafunzi wenyewe ambao ndio hasa wanaotambulisha madini ya shule husika inaonyeshwa imekuwa kama
Haya, Bwana Juma kidogo kapotea, mawasiliano yamepotea. Lakini tumepata chochote, tumemsikia Bwana Juma wa Korekwe, tumemsikia.
Ndio.
Mawasiliano kidogo yamepotea potea, lakini kama akipata nafasi na kama hajamaliza kile ambacho amekusudia kutuambia hapa, basi anaweza akarudi tena. Haya, turudi hapa. Vijana mmesema bado kuna mtu mwingine ana chochote kwenye elimu ya udhalilishaji, mambo ya malezi hayo, mambo ya mila na tamaduni zetu. Kwa hiyo tumpe nafasi. Karibu, utajitambulisha jina lako kama kawaida.
Sawa sawa wao pale ambapo inatokezea ile swala la udhalilishaji ama kabla halijatokezea kwa mtoto. Baadhi ya wazazi ulipuuza ili swala la udhalilishaji, uliona kama ni swala ambalo linakuta watoto wengine kinyume na watoto wao, jambo ambalo sio kweli. Lakini pia mtoto anaweza akafanya udhalilishaji ila kwa hofu ya kumhofia mzazi, kutokana na mzazi anavyoishi na mtoto wake, yani ukaribu ambao mzazi anatakiwa awe nao kwa mtoto wake, ukiwemo ni kumhoji ama kupiga naye story ambazo zinaweza zikawa ni za kirafiki zaidi, ili kuipata ile hali ya kutokufichwa kitu mzazi na mtoto. Baadhi ya wazazi ile swala halipo. Mzazi muda wote anakuwa ni mkali ama ni mwenye makasiriko makubwa ama ni mtu ambaye yuko bize tu na pirika zake za maisha, anakosa ile nafasi ya kukaa akaanza kuongea na mwanawe ama kujua maendeleo ya mwanawe huku nje anaendeleaje, ukiachia shule tu, huku nje anaendeleaje, labda anafanyiwa vitu gani nje na watu wengine ambavyo havipendezi. Maanake mzazi sasa, kama mzazi anatakiwa achukue nafasi ya kumhoji mtoto, hata kama hamhoji ile kwa hali ya kumtisha, hapana, amhoji kirafiki kabisa. Mwanangu, ni changamoto gani nje ambazo zinakusumbua, mimi baba yako nikabiliane nazo ama mimi mama yako nikabiliane nazo? Ndiyo, kupitia hali hapo tu udhalilishaji unaweza ukaepukika kwa kuanzia hapo na kuishi na mtoto vizuri. Lakini pia mashuleni huku walimu pia kuwa na zile meeting za Friday to Friday, yani Ijumaa mpaka Ijumaa, meeting za wanafunzi kwa wanafunzi. Maanake mwanafunzi anaweza akawa amefanyia udhalilishaji nje na mtu mwingine ambaye ni kijana tu wa mtaani, lakini kwa vitisho ambavyo atawekewa na yule kijana, mwanafunzi atakuwa na ile hofu na wasiwasi wa kuyaelezea yale ambayo anafanyiwa na yule kijana, kwa sababu labda amehatarishiwa maisha yake, utakaposema nitakudhuru. Na mtoto anaogopa hivyo vitu. Kumpiga tu hivi, yani ukimchapa kidogo hivi analia, anaogopa. Sasa ukimtishia maisha ndo kabisa. Lakini pia swala la pili, baada ya udhalilishaji, mimi nije kwa wazazi, wazazi kufuatilia maendeleo ya watoto wao, hususan ni pale wanakwenda kupata taaluma mashuleni. Baadhi ya wazazi huwapeleka watoto wao mashuleni na kuhisi kwamba mimi mwanangu wakati yupo shule basi kila kitu kipo sawa, maanake usalama wake upo sawa. Ni kweli, kwa sababu walimu huchukua dhima na jukumu la kuhakikisha watoto wanakuwa sawa na wanawalinda kwa hali na mali. Sawa, hiyo ni sawa, ila tukija kwenye maendeleo ya mtoto, baadhi ya watoto huenda tu shule, huenda kwa sababu shule wakatoka tu wanapewa labda tuseme kazi za kufanya nyumbani. Mzazi yeye atamwachia dada yake tu, mtoto mfundishe amalize hizo kazi ili kesho shule asichapwe ama asigombezwe. Sawa, lakini kumbe kiupande mwingine ni kule ni kumharibu mtoto, kwa sababu mwalimu anapotoa ile kazi maana yake anamjaribu mtoto, vipi amefahamu hichi alichofundishwa leo. Atakapokifanya yeye mwenyewe akakosa, basi mwalimu atajua mimi ni sehemu gani natakiwa nimrekebishe mtoto huyu ili awe sawa na wenzake. Lakini sasa mzazi anaposema amfanyie yeye ile kazi aliyopewa nyumbani, huko sio kumpenda, ni kumharibu.
Wazazi pia tuwe macho na hili. Watoto wanapopewa kazi nyumbani ama tujitahidi wafanye wenyewe kwa akili zao. Huu ni ushauri wangu mimi nikiwa kama mwanafunzi ambaye nimeshamaliza kwa shule pale Skyview kidato cha 4, manake nitaendelea kusoma ila sio kwa shule ile pale. Lakini hiyo nimesema kwa sababu hata mimi ilikuwa inanitokea nyumbani, kipindi cha nyumbani kidogo nikipewa hizo kazi mimi nafanya mwenyewe, mimi napambana mwenyewe. Hata mzazi anakuwa hana ule muda mzuri sana wa kushirikiana na wewe ukakamilisha ile kazi. Lakini haya sitaki yatokezee kwa wanafunzi wengine ambao wataendelea na kusoma, lakini pia kwa watoto. Kwa hiyo wazazi, mimi niwaombe wakiwa kama wazazi wangu wote hao ambao tunaongea nao hapa na wanasikia huko wanasikiliza, niwaombe wawape haki zao za msingi watoto. Haki ya msingi sio kumpa chakula tu akashiba ama kumvisha vizuri, hapana, lakini pia kumfuatilia kwenye taaluma, vipi maendeleo yake yanaendelea vizuri. Ndio, asante sana.
Asina katika laini ya simu. Halo.
Halo, kaka Bakari.
Naam, salamu alaikum.
Waalaikum salam. Ni Juma, nimerudi tena bwana.
Karibu tena Bwana Juma.
Sasa nilikuwa nasema kwenye pointi yangu kwamba elimu sasa hivi imekuwa ipo kibiashara zaidi badala ya huduma. Sasa mimi nilitaka kujua kupitia hiyo skuli yetu ambayo ipo hapo leo, vipi wao wana sehemu yoyote walau wanasema wanarudisha kwa jamii, kwa sababu katika jamii yetu tunaishi na makundi tofauti, kuna watu ambao hawajiwezi hali zao, kuna watu mayatima. Sasa mimi nilitaka kujua, je, wao wana programu yoyote walau kusema wanarudisha japo asilimia ndogo katika jamii? Ni hilo tu kaka.
Halo.
Nimemaliza.
Tunakushukuru sana.
Wakati huo idea yangu ilikuwa ni kusomesha wanafunzi bure wote, ambaye anataka kupata huduma ya elimu aje Skyview asome bure. Lakini bahati nzuri mambo yanabadilika, na sasa hivi hakuna watu wanaochangia kama wale madonors na nini. Sasa sisi kama Skyview watu wanachangia elimu pale ni pesa ndogo sana ukilinganisha na skuli zote za private Zanzibar. Hilo la kwanza. Kila la pili, skuli yetu ya Skyview tunatoa huduma ya kuwasaidia mayatima. Mayatima kama mtu yote ana mtoto wake yatima aje Skyview na mtoto yule utamsomesha bure. Kubwa tutamuuliza tu wewe, kama wewe una mlezi, wewe una uwezo gani? Lakini ada tunamsomesha, maana dada halipii. Kama mlezi tunakuuliza tu, je, utakuwa na uwezo wa kumsaidia uniform? Je, utakuwa na uwezo wa kumleta na kumrudisha? Kama hayo unayamudu, basi mtoto wetu tunamsomesha bure. Na bahati nzuri kila mwaka wa masomo huwa tunachukua watoto mayatima, na hili tunalitangaza siku zote, na naomba nichukue nafasi hii pia kupitia redio hii ya Furaha FM Radio niwaambie Wazanzibari na Watanzania kwamba Skyview bado tunaendelea na moyo huo wa kuwasomesha mayatima. Kwa hivyo kama wewe unaye mtoto yatima, tunakuomba sana mlete Skyview Taveta Zanzibar. Na kabla siondoka hapa pia nitaacha namba yangu ya simu ili kama wewe mtoto huyu yatima unaye, nikuombe tu usikae naye ukasema kwamba mtoto huyu babake kafariki au mamake kafariki na sina uwezo wa kumsomesha. Mimi nikuombe tu mlete Skyview na sisi tutamsomesha, kwa sababu hii ni sadaka na sadaka hii ni sadaka tujaria. Kwa hiyo sisi tuna imani kwamba unapomsomesha mtoto basi na Mwenyezi Mungu siku hiyo kuna kitu utakikuta. Na lakini vile vile niwaambie tu, na hata jamii ambayo wana uwezo, kama unataka kuchangia Skyview, kwa sababu kama nilivyosema tuna mayatima, basi kwa hivyo pia tunakaribisha kama una uwezo wa kuja kuchangia madaftari, vitu vya maabara na kila kitu, kwa sababu kama tulivyosema skuli yetu ya Skyview tuna malengo ya kuifanya skuli bora katika somo la science na hisabati, na hasa kwa mwaka wa masomo mwaka 2023 2024 tumejipanga na hilo. Kwa hivyo kama wewe una uwezo ambao aidha si wa pesa tu na hata wa kitaaluma, kama wewe ni mwalimu mzuri wa science na hisabati, kwa hivyo tunakaribisha sana Skyview. Kwa hivyo mimi niwatoe hofu, sisi mchango mkubwa tunaotoa kurudisha kwa jamii ni kusomesha mayatima, lakini si mayatima tu. Kama wewe hali yako ya mazingira ni magumu, aidha pengine mjane na una mtoto ambaye unaona kama bwana nimeachika, lakini baba akakimbia, hamsaidii mtoto huyu, mimi nikuombe tu njoo Skyview, lakini uwe mkweli, ueleze ya ukweli, basi mimi kama Ameri niko tayari kukupokelea mtoto wako na tutamsomesha.
Shukrani mkurugenzi kwa maelezo yako mazuri hayo, na tumpongezeni mkurugenzi kwanza.
Mkurugenzi tutampongeza kwa yale ile pongezi kubwa ile. Lazima tuweke tofauti kidogo, wanasema ipo tofauti kati ya begi na sanduku.
Tutaanza na makofi yetu 4321. Tutaanza na makofi yetu 4321.
Asanteni sana. Msikilizaji, bado una nafasi ya kuweza kutupigia simu ama kutuma ujumbe mfupi wa maneno, ukauliza, ukatoa nawe maoni yako hapa kwa hiki ambacho tunakifanya hapa. Tupo katika kipindi chetu cha watoto ambacho hiki kipindi kinakujia kila siku za Jumamosi kuanzia majira ya saa 3 mpaka saa 5, na tunakuwa na Hello? Hello?
Naam, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Habari za saizi?
Safi kwema.
Tunashukuru. Nani mwenzetu na uko wapi?
Kwa jina naitwa Bi Fatma, nipo kama hapa.
Bi Fatuma, uko kama au na kama?
Tuwe katika malezi ambayo ni ya uwajibikaji, yaani namaanisha kwamba katika malezi siku hizi tunaona zile mila na desturi zinaachwa.
Ndio.
Utapoona wewe mtoto ni wako, ujue na mwenzako ni wako, sio tu kama ndo unaona huyu ni wangu mimi, akipigwa na jirani yangu inabidi ni kosa, wewe unaona kama ni amejitenda mwenzio, kumbe kubwa ni kumwelimisha ama kumwadabisha yule mtoto. Lakini mambo hayo hayo yanapelekea kuamsha udhalilishaji, kwa sababu kama ni mtoto akishaona kama ni jamii nzima inamshughulikia ama inawajibika katika malezi hayo, inabidi moja kwa moja vile vitendo hatarishi vitakuwa vinatoweka. Maana asilimia kubwa ya vijana ambao wako juu ya umri wa miaka 12 hapa mpaka 16 inakuwa wako katika kipindi kigumu cha adolescence kile, inakuwa vishawishi ni vingi, na wako pengine unapita njiani utamkuta kakaa na mwanamume hata hastuki wala hababaiki, kwa kuwa tu wewe sio katika familia yake. Jambo ambalo hilo tukilifanya kwa pamoja ama jamii kwa pamoja, tutapofanya kwa pamoja, inabidi moja kwa moja yule mtoto hatofanya mambo yale. Gerentini itakuwa kwamba akiona mimi hapa nimekaa na mtu fulani na amepita jirani fulani, kwa hiyo moja kwa moja atashtuka. Lakini pale ambapo utaona mie mama ni mama na baba ni baba, inabidi pale malezi, zile mila tu kiufupi na desturi za zamani, naomba mimi zirejeshwe kama zilivyokuwa awali. Asante sana.
Au usiondoke kidogo Bi Fatma.
Naam.
Kuna hiyo shida kidogo sasa hivi kama ambavyo unasema, wakati mwingine huyo mtoto ambaye utamkataza kitu anaweza akakuambia maneno we mwenyewe manake yakakushtua, lakini pia mzazi wake naye anaweza akakugeukia wewe baada ya kumkanya yule mtoto wake. Hili tunalifanyaje?
Sasa hapo ndo nasema turudishe zile mila na desturi za kizamani. Mtoto asilelewe na mtu mmoja, jamii nzima iwajibike, kwa sababu kama jamii itawajibika, inabidi mtoto atapokwenda nyumbani, ataposema kama fulani mimi kanifanya kitu fulani, kanipiga kwa kuwa kanikuta na jambo fulani, moja kwa moja mzee ataponyamaza au akichukua mkwaju akimwendeza zaidi kwa kumwadibisha, mambo haya yatatoweka.
Ndio.
Kwa tofauti na saizi akisema fulani nimekuta mamake fulani kanitolea maneno fulani, kaniambia hivi, kaniambia hivi, ukatoka mzazi na kibwebwe ukimwendea mzazi yule, inabidi yule mtoto unafanya nini? Unampa pawa. Ndo jamii sasa hapo inaanza kufanya nini? Inaendelea na haya mambo ya udhalilishaji, kwa sababu udhalilishaji kawaida mfanyiwa na mfanyaji kwa miaka kama hii ya hapo ya 12 mpaka nini, na hao watoto chini nao wanakuwa wanashiriki kwa namna moja ama namna nyingine. For instance, tukisema kwa mavazi, wanavaa mavazi ambayo sio. Sasa wewe kama mzazi unamuona mtoto anatoka na mavazi sio, jambo ambalo wewe ukisema mimi hii kutokana na hali hii siyataki, ama jirani yako lile akitoka akija akikupia ukinichukua na ukimwadibisha mtoto wako, na mimi moja kwa moja lile jambo litaondoka. Lakini akija jirani fulani unamwonea choyo mwanangu kwa kuwa kavaa hivi kavaa hivi. Mambo hayo ndo yanayopelekea haya mambo matatizo mazima ya udhalilishaji. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu jamii tuepukeni nayo, turudishe mila na desturi za zamani.
Tunakushukuru sana Bi Fatma.
Haya, asante sana.
Asante sana.
Mkurugenzi, mwalimu mkuu, wanafunzi, tumemsikia Bi Fatma huyo.
Yeah, tumemsikia
Kuna kitu chochote kidogo tumekamata kamata, tumeelewa elewa. Mkurugenzi, kwa kiasi gani maana yake nyie mnazingatia haya mambo ya
juu ya swala zima la udhalilishaji.
ndio?
Na katika hili kila mtu ana maono yake. Kuna watu wanasema anazalilisha nyongwe, kuna watu wanasema anazalilisha na azalilishwe. Ni kweli hii hali sio nzuri, na bahati mbaya sana mimi siku moja nilikaa kwenye kijiwe kimoja, kuna watu walikuwa wanasema mawio ya Zanzibar. Kila siku mawio haya ni udhalilishaji, udhalilishaji, udhalilishaji. Lakini ukweli ni kwamba kweli mambo haya yapo Zanzibar, yamekithiri. Na bahati nzuri kama alivyosema mwanafunzi mmoja hapa, baadhi ya wazazi hawana ule mwamko wa kukaa na watoto wao, na hili pia linafikia hatua ya kuona kwamba mtoto anaogopa kumwambia kitu chochote babake.
Ndio.
Kwa hivyo mimi sasa niombe sana wazazi tuwe karibu sana na watoto wetu na tuwe karibu na kuwadadisi. Mimi bahati nzuri nimesoma Child Right Protection, nimesoma hiyo taaluma pale ZDU. Kwa hivyo
Hiyo kwa nini, hebu irejee tena
ni kwa kizungu wanaita Child Right Protection.
kwa Kiswahili.
Ni haki za watoto. Vipi watoto tunawalea, vipi watoto tunatakiwa tuwe nao. Kwa bahati mbaya sana kuna baadhi ya maneno sasa hivi tunaambiwa kwamba huo ni matusi. Haya ni matusi. Lakini lazima tuwe wa kweli na tuwe wazi. Kuna baadhi ya mambo lazima tukae na watoto wetu na tuambie in and out. Make nje ndani. Umwambie mtoto wa kike madhara, wewe bado ni mtoto mdogo, kuna baadhi ya mambo hutakiwi kuyafanya sasa hivi, itafika wakati yatakukuta bila kutarajia. Na mtoto wa kiume naye pia umwambie wewe, pamoja kwamba wewe ni baleghe, lakini kuna mambo wewe shughulikia sasa masomo yako, kuna baadhi ya mambo yatakukuta wakati muda ukishakufika. Kwa hivyo swala hili la udhalilishaji tusipokuwa wawazi na wa kweli, basi Zanzibar hataondoka. Lakini kama kila mzazi atachukua wajibu wake kwa mtoto wake, na hata mtoto akiwa sio wa kwako, basi masuala ya udhalilishaji yataondoka. Mimi niseme tu kauli mbiu ya Sky View ya sherehe ya mwaka huu inasema kesho ya mtoto iko mikononi mwetu.
Kesho.
Kesho ya mtoto iko mikononi mwetu. Iko mikononi mwetu sisi kama walimu, iko mikononi mwetu kama wazazi, iko mikononi mwetu kama walezi. Kwa hivyo ni lazima tutizame mtoto huyu leo yuko wapi, anatakiwa afanyiwe nini. Skuli kwetu pale pia tuna changamoto. Na mimi na imani kwamba changamoto tulikuwa nazo skuli kwetu na skuli nyingine pia zipo. Kuna baadhi ya wazazi hana muda ya kumshughulikia mtoto wake anapokuja skuli na anaporudi. Na hili pia ni baya sana. Na mzazi anaona madhali mtoto wangu nimempeleka Sky View, basi mimi nimemaliza kazi yangu. Akirudi mtoto wake hamuulizi amesoma nini, hamuulizi. Kuna baadhi ya wazazi siku moja bahati mbaya mzazi amekuja pale ana shida ya mtoto wake, anamuuliza mtoto wako anasoma darasa la ngapi? Ah, mimi hata sifahamu. Si anasoma darasa la ngapi, kwani nimpige simu mamake. Kwa hivyo kuna baadhi ya wazazi wa kiume nao pia tuna tabia mbaya sisi wanaume. Na kuna baadhi ya watoto wa kike nao pia wana tabia mbaya vile vile. Kwa hivyo mimi niseme tu kwamba pande zote mbili tujirekebishe. Na kuna mambo sasa pia, na hili nilizungumze kwa uwazi. Matatizo ya baba na mama tusimuingize mtoto. Na ndio maana na hii pia inamwathiri sana wanafunzi. Baba na mama mkiwa mna ugomvi wenu, mumalizane mkiwa chumbani mwenu. Mtoto akisikia yanamwathiri kisaikolojia, na inafikia hatua hata akienda skuli hana lolote analofanya. Kwa hivyo mimi niwaombe sana wazazi tushirikiane. Nini tunakifanya Sky View? Mimi nawashukuru sana walimu wangu na niwapongeze walimu kwa hatua wanazozichukua, sababu katika swala zima la udhalilishaji sisi pale skuli kwetu tumeweka vipindi maalum vya kusomesha watoto wetu, na bahati nzuri tuna watoto wa kike na kiume. Kwa hivyo walimu wa kike na wao nimewapa hayo mawazo wakae na watoto, kwa sababu watoto hawa kama unavyoona tumeanza nao tangu nasari wakiwa wadogo sana, na sasa hivi wameshakuwa wakubwa bado wako Sky View, na wengine bahati nzuri wamemaliza mtihani juzi wa form 4.
Ndio.
Niwaombe dua Mungu ajalie matokeo ya mazuri ili wafanikiwe vizuri katika maisha yao ya kielimu.
Amin.
Kwa hivyo kama mzazi utakuwa hapo karibu na mtoto wako, ukweli ni kwamba unamharibu mtoto wako.
Amin.
Na kama mzazi, sisi wazazi wa kike na kiume, Tukisema watu hawa ni watoto wa mama yao, kwa hiyo kila shida mama yao au kila shida baba yao, basi tutakuwa hatufiki. Kwa hivyo niwashauri sana tushirikiane. Sisi kama Sky View, mimi nikiwa kama mkurugenzi, huwa kila siku huwa nakaa vikao na walimu wangu kuhakikisha kwamba watoto hawa tumepewa, wazazi wametuletea tuwalee. Na malezi si kuwapa taaluma tu, lakini vile vile tuwafundishe mpaka malezi ya majumbani kwao. Bahati mbaya maisha haya tunaoishi sasa sisi Wazanzibari wahalimu, tunaona kwamba kuna baadhi ya mambo tukiyazungumza ni matusi, lakini ukweli ni kwamba katika swala zima la udhalilishaji hakuna matusi. Watoto lazima tukae nao tuwaambie, ukifanya hivi wewe utashika ujauzito, na ujauzito huu ukiwa bado mdogo. Kwanza kuna madhara ya kupata ujauzito wakati wewe umri wako ukiwa mdogo. Lazima tuwaambie, na tusipowaambia basi watoto wa kike hawa wataona na wao tayari haya mazingira haya ni ya kwao. Kwa hivyo mimi niwashauri na niwaombe sana wazazi wawalete watoto wao Sky View, wajiunge na Sky View. Malezi haya yanapatikana Sky View.
Asante sana mkurugenzi. Lakini mkurugenzi, umetaja sana watoto wa kike, lakini kuna changamoto kubwa sasa hivi pia kwa watoto wa kiume katika mambo haya ya udhalilishaji. Kwa hiyo na watoto wa kiume nao tuwakazieni, tujue na wao mienendo yao inakwenda vipi, kwa sababu kuna changamoto kubwa sana sasa hivi.
Ni kweli kama ulivyosema, udhalilishaji, nilimsikia Fwaiba alizungumza, udhalilishaji si kwa mtoto wa kike tu, udhalilishaji hata watoto wa kiume, na hili sasa hivi ndio baya zaidi.
Ndio. Ndio.
Naomba tulikazie.
Sawa sawa.
Watu wengi vijana wengi au wanaume wengi wanaharibu watoto wa kiume kwa kuwafanyia kitendo kinyume cha maumbile, na hili ni hatari sana.
Ndio.
Na mimi nilikuwa nasema kama serikali itasikia, kama mwanamume akimfanyia kitendo cha maumbile mtoto wa kiume, basi na yeye lazima naye afanyiwe ili ajue madhara ya hayo, kwa sababu mimi nina imani huko jela huko kuna watu wako wengi wamepelekwa, wamefungwa kwa kuwafanyia kitendo cha kijinai au wamefanyia kitendo cha udhalilishaji kinyume na maumbile.
Kudhalilisha maana yake hiyo kinyume na maumbile.
Lakini kuna baadhi yao wengine wameachiwa, wanasema hakuna ushahidi. Kuna baadhi yao wengine wanasema ushahidi haujakamilika. Hasa mimi nizungumze na hasa hawa hivi vitengo vya kutunga sheria la jinsia. Hivi kama unaletewa kesi, mtoto huyu kafanyiwa kitendo kinyume na maumbile, unataka ushahidi gani? Mbali ushahidi huo ambao tayari upo. Hii inaonyesha wazi kwamba unaachia mwanya wa vitendo vya rushwa, kwa sababu kama mtu kishafanya kitendo hicho yuko tayari kutoa chochote ili asiingizwe katika makosa. Kwa hivyo mimi niwaombe sana madawati haya, polisi, masheha, madaktari, kwa sababu hata madaktari na wao pia hawasemi ukweli. Wakishapenyezewa chochote under carpet, basi yeye anasema basi hivi ninachukua mimi, usiwe na wasiwasi, nitasema kwamba hapa ushahidi haujakamilika na mambo mengine. Ukweli ni kwamba tunalea jamii ambayo ya kuharibika, kwa sababu mwisho wa siku tutakuwa naomba samahani, lakini tutakuwa na mabaruruli wengi Zanzibar, na kitu ambacho sio kizuri. Kwa hivyo uwazi unahitajika.